Kwa kweli mama, hizo nguo zimekupendeza sana.
Asante mwanangu.
Usijali mama, nipo kwa ajili yako na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kuhakikisha unafurahi.
Sawa mwanangu, lakini hizi nguo zinaonekana ni za gharama kubwa sana. Kwani umezipata wapi?
Mama, usiniulize mahali nilipozipata. We kama unataka nikuongezee nguo nyingine, sema niende nikakuletee sasa hivi.
Kama kuna nguo nyingine, wewe nenda kaniletee mwanangu. Yaani mwaka huu nataka nipendeze hadi kwenye kikundi chetu cha kina mama wanipe cheo.
Sawa mama, ngoja niende nikakuletee.
Tafadhali mwanangu, hebu kabla hujaenda kuniletea hizo nguo, naomba uniambie unazipata wapi?
Hizi nguo naenda kuzichukua kwa bibi mzuri.
Kumbe ni kweli kuna muda shetani anageuka kuwa malaika.
Kwa nini unasema hivyo mama?
Yaani kwa jinsi ninavyomtangaza yule bibi mtaani kuwa ni mchawi, sikutegemea hata siku moja kuwa atakuja kunipa nguo zake za gharama nivae.
Mama, hizi nguo sijapewa na bibi mzuri, ila nimeziiba nyumbani kwake.
Alex, tafadhali usinitafutie matatizo.
Kwa hiyo mama, na wewe pia unamuogopa bi mzuri?
Sio kwamba namuogopa, ila nahofia akiukamata unaiba nguo nyumbani kwake, watu watasema mimi ndo nimekutuma.
Hawezi kunikamata kwa sababu ana miezi miwili tangu asafiri, na pale kwake hakuna mtu yoyote zaidi ya paka mweusi ambaye huwa namkuta kila nikienda kuiba.
Sawa, kama hayupo nenda kaniletea hizo nguo.
Sawa mama.
We mwizi, unaenda wapi?
Unaongea na mimi?
Ndiyo, naongea na wewe, njoo ukae hapa.
Shikamoo bibi mzuri. Kumbe upo?
Shikamoo mwenyewe, umekuja kuiba tena eh?
Nisamee bibi mzuri, sitarudia tena.
Kama unataka nikusamee, naomba unipe fidia shilingi milioni 3 ya ile nguo ulioiba asubuhi. La sivyo nitakugeuza samaki nikutafune kimya kimya humu ndani.
Tafadhali usifanye hivyo bibi mzuri. Ngoja nimpigie simu mama alete hiyo hela.
Fanya hivyo sasa hivi.
Halo mwanangu, umefanikiwa?
Hapana mama, sijafanikiwa. Bi mzuri kanikamata huku na anadai fidia ya shilingi milioni 3.
Mimi sina hiyo hela bwana. Wewe mwambie afanye chochote anachotaka kufanya.
Mama, nenda kakope hata kwenye kikundi chenu cha kina mama. Mwanao nageuzwa samaki huku.